Kuna sherehe yoyote kwa upande wa Simba kutinga makundi?
Ah, subhanallah.
Haula wala quwwata.
Sisi
Astaghfirullah.
imeanzishwa mwaka gani?
1936.
Timu imeanzishwa mwaka 36, tukafurahie kuingia hatua ya makundi, tufanye sherehe kabisa. Wenzetu watatushangaa sana, Al Ahly watatupigia simu kutuuliza, nyie Simba mnashangiliaje kuingia hatua makundi? Mmerogwa nyinyi? Wydad watatushangaa sana, nyie Simba mmeanza kupoteza akili, mnashangilia kuingia hatua makundi, mmechanganyikiwa nini? Mamelodi atashangaa, mtani vipi unashangilia kuingia hatua makundi, una nini wewe? Kwa hiyo ni aibu.
Ni mtani wenu.
Mtani wetu Mamelodi Sundowns.
Yameanza lini?
Ndege warukao, ndege wafananao huruka pamoja.
Nyie na Mamelodi wapi na wapi? Au rangi?
Tunafanana sisi na Mamelodi, mafanikio tunafanana. Ametupita tu kuchukua taji la Afrika, lakini robo finali sisi na yeye tunaishiaga pamoja hapo hapo. Ndo mtani wetu yule.
Wewe mwingine wa kufanya sherehe
Kwa hiyo hatuwezi kufanya, itakuwa ni aibu kubwa sana. Afrika nzima italia machozi, Afrika nzima italia machozi, akiamua italia Afrika nzima machozi ya damu. Simba mnashangilia kuingia hatua makundi. Wa Misri watalia, wa Morocco watalia, wa Ivory Coast watalia, wa Libya watalia, wa Tunisia watalia. Jamani, Simba kweli? Hatuwezi sisi hatua makundi, na tunamshukuru Mungu, alafu tunaingia zetu group stage.
ni kama njia tu, na Power Dynamos ni kikwazo.
Ni shui sio kikwazo wewe.
Sio kikwazo.
Nimekwambia kinachotuchelewesha Simba kuingia hatua makundi ni kuchelewa kufika kwa siku ya Jumapili. Yaani Jumapili ikifika, jua hiyo siku tayari Simba ameshaingia group stage. Hakuna kikwazo Simba anapohitaji jambo lake.
Lakini semaje kauli yako, kwa sababu tunaona kama mechi ziko mbili, lakini inazungumzwa sana ya Jumamosi ya Yanga na El Merreikh.
Sawa?
Simba mbona kama kupo kimya?
Sawa.
Au ndo mnatafuna mboga taratibu taratibu?
Sawa.
Kuna pressure yote pengine kwenu na kwa baadhi ya mashabiki, namna ambavyo unawasiliana nao na kuwasikia,
Pressure hakuna.
hata kwa wachezaji na mwalimu?
Unapomtafuna pweza gizani huwezi kupata pressure. Kwa hiyo hakuna pressure hata moja, na sisi tunajiandaa tu kuingia hatua ya makundi. That's it.
Mwalimu Robertinho lake ni lipi hasa akizungumza pia na wachezaji kama umepata kumsikia, lakini pia na nyie?
Lake mwalimu Robertinho ni maandalizi thabiti kwa wachezaji na maelekezo yaliyonyooka kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanafanya kile kitu ambacho amewatuma waende kuipeleka Simba hatua ya makundi. Hicho tu
Mara mwisho mlipata mchezo wa kirafiki, pengine ni mchezo ambao unawapa fursa au ni mchezo ambao unatosha kwa maandalizi yenu ya mchezo huu mgumu?
yanatosha. Ilikuwa ni mechi kwa ajili ya kujiweka sawasawa tu, na ilikuwa ni mechi nzuri dhidi ya Pan African, na wachezaji wetu wote walipata nafasi ya kucheza, mwalimu kawaona. Kwa hiyo ni mechi nzuri, na baada ya hapo timu ikaendelea na program ya mazoezi ambayo imekuwa ni wiki nzuri ya mazoezi ya pamoja.
Uligusia kuhusiana na wachezaji ambao mtawakosa, Inonga, Aish Manula na Aubin Kramo. Pengine pengo la Inonga au kukosekana kwake kunaweza kuwa na madhara yoyote kwenye kikosi?
Pengo lipo, lakini madhara hakuna, kwa sababu wachezaji wanaokuja kucheza nafasi yake nao vile vile wana uwezo mkubwa. Yuko pale Kennedy Wilson Juma ambaye ana ubora wa hali ya juu sana. Tunaamini ataweza kusimama imara na kuweza kuzuia mashambulizi akisaidiana na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo hatuna wasiwasi hata kidogo.
Salamu gani mnawatumia Power Dynamos ambao unasema tayari wameshawasili na nyie kinachowachelewesha ni tarehe 1 mwezi wa 10?
Salamu ni kwamba wamekifuata kifo chao wenyewe na hatutawaacha salama.
Mashabiki wa Simba vipi ukiwatazama Mauzo ya tiketi pia tuliona jana kuna takwimu zilikuwa pia zinaendelea.
Mauzo ya tiketi yanakwenda vizuri sana, lakini kumekuwa na changamoto kidogo kwa siku mbili hizi, hasa kwenye mitandao ya simu za mkononi ambapo watu wamejaribu kununua na inashindikana. Tuwatake radhi wale wote ambao wamepata usumbufu huo, na tuambie tu kwamba anayehitaji kununua tiketi hivi sasa anunue kupitia either CRDB ama benki NBC, na kama umeshindwa sana basi uende kituoni, uende ukanunue tiketi.
Kwa mtandao imekuwa changamoto.
Imekuwa changamoto kidogo yapi, na changamoto iko nje ya uwezo wa Simba Sports Club. Kwa hiyo watu kuliko kupoteza muda wakisubiri tiketi labda itakaa baadaye itakaa sawa, waende moja kwa moja wakanunue kwenye vituo.
Semaji, unaamini hii ni mechi ya kwenda kupigana sana kwa wachezaji wa Simba, japo mna advantage ya goli mbili ambazo mlizipata pale Levy Mwanawasa?
Na mpira wa miguu ili ushinde lazima upigane. Kwa hiyo lazima nyota wetu waende wakapigane, wote watakaopewa nafasi wapigane kuipeleka Simba hatua ya makundi. Hakuna easy winning kwenye mpira wa miguu, lazima utoe jasho, utoe damu, lazima uvunje mifupa ili kupata malengo.
Hapo watu wanatamba kwamba Azam Complex ni yao ile, na wewe umeandaa jukwaa lako la Babu Zaka za kazi kwenda kukanyaga pale.
Tutakutana Jumapili. Sisi nakwenda kuwasha moto, nakwenda kukanyaga kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga Jumapili hiyo.
Babu Zaka mnamwalika kwenye jukwaa lako hilo?
Atachagua mwenyewe aje au aangalie kwenye TV.
Lakini nyumbani kwake pale.
Ameshakodisha uwanja au almost tena.
Ila kama atapenda naruhusiwa.
Alipie kiingilio, no free boats.
Babu Zaka alipia kiingilio.
No free boats, alipie. Hizi sio mechi za bure kama za kwao.
Semaji lolote kwa mashabiki na wanachama wa Simba ambao pengine watasafiri kuja kwenye mechi hii, lakini wale wote ambao pia
Jumapili sare yetu ni jezi nyekundu, kila mtu avae jezi nyekundu, aje na vitendea kazi vidogodogo kama hivi. Aha. Asisahau kitu kama hii, asisahau kofia ya mnyama, bane, asisahau na vilipuzi vya kulipua pale.
Wanavaaje kofia?
Lazima tukaiwashe Azam Complex.
Vilipuzi. Ya mkunji. Mkunji.
Kunja wewe, si una nguo kukunja. Sisi hatuwezi kukaa na tembea tembea uchi.
Semaji si style ile.
Sawa. Sisi ndio ziko za design hizo. Sisi watu wa staarabu bwana, unavaa nguo mtu anapendeza safi.
Jezi yako safi.
Jezi yako nyekundu nadhifu na kuja zako uwanjani, tunaingia nusu finali tukiwa tu kwenye stara.
Nikushukuru sana semaji.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na Ahmed Ally ambaye alikuwa akielezea namna ambavyo maandalizi yalivyo mpaka hivi sasa kuelekea kwenye mchezo wao marudiano dhidi ya Power Dynamos pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika. Naitwa Zaina Mohamed, Jafet wa mipango nyuma ya kamera.